Waandishi wa habari, karibuni sana kwenye mkutano wetu tuweze kuzungumza mawili matatu. Tulioko mbele yenu tutaanza kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Vicky Kamata, ni mwenyekiti wa taasisi ya Wanawake Laki Moja. Nimeambatana na viongozi wenzangu, nikianza kulia kwangu ni Josephine Matiro, yeye ni mkurugenzi wa haki za wanawake, na kushoto kwangu ni Nangasu Warema, yeye ni mkurugenzi wa miradi pamoja na utalii. Kama mwenyekiti wa Wanawake Laki Moja nitajisikia fahari sana kama nikiwajulisha au nikiwafahamisha, nikiwaambia kwamba Wanawake Laki Moja ni nini, ni nani, yani who are we? Wanawake Laki Moja ni shirika lisilo la kiserikali ambalo limeamua kuunganisha wanawake Tanzania nzima kwenye mikoa yote kwa malengo ya kupinga ukatili, kuwezeshana kiuchumi. Tunapingaje ukatili? Tunawezeshanaje kiuchumi? Tunawezeshana kiuchumi kwanza kwa kujengeana uwezo. Tunatengeneza kwanza hapa kwa semina, kwa training, kwa washa mbalimbali na kwa makongamano na kila njia ambazo tunazitumia kuhakikisha kwamba wanachama wetu walioko ndani ya Wanawake Laki Moja wanapata elimu. Na Mheshimiwa Josephine atazungumzia furaha walionayo Wanawake Laki Moja na Watanzania wote kwa ujumla kwa hii nyongeza asilimia 23 ambayo kwa kweli imekuja kwa kishindo na hakuna katika rekodi ilishawahi kufanyika kitu kama hiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Josephine, mkurugenzi wa haki za wanawake Josephine Matiro atazungumza kuhusu 23.3 ina nini na imefanya nini na itafanya nini na tunajisikiaje. Baada ya yeye ataongea dada.
Habari za asubuhi. Kwa majina naitwa Josephine Matiro. Kama alivyonitambulisha mwenyekiti wangu, mimi ni mkurugenzi wa haki za wanawake katika taasisi yetu ya Wanawake Laki Moja. Ninapenda kuongelea kwa mapana kidogo jambo hili ambalo Mheshimiwa Rais mkuu wa nchi amelifanya kwa wafanyakazi, waajiriwa, lakini hiki alichokifanya kinaleta impact pia kwa jamii. Mtakumbuka tarehe 14 Mei mwaka huu 22, taarifa ya Ikulu ilitolewa mama kuridhia ongezeko la mishahara na kima cha chini kwa asilimia 23.3. Hili lilikuwa ni jambo kubwa sana kwa wananchi, wafanyakazi kwa ujumla. Na tukumbuke kwamba ni takribani miaka 7 kulikuwa kujapatikana ongezeko la mishahara, miaka 7. Lakini mama ameingia mwaka mmoja tu ameongeza kwa kiwango kikubwa ambacho hakijawahi kutokea. Sasa sisi kama Wanawake Laki Moja tukasema hapana, hatuwezi kunyamaza. Hili ni jambo kubwa, ni jambo zuri. Kwa kawaida huko nyuma imekuwa inatolewa nyongeza, lakini inakuwa mara nyingi single digit. Lakini mama anasema 23. Lakini kitu kingine, ndugu waandishi wa habari, nataka tujue kwamba tunapoongelea, tunaposhukuru au tunapomshukuru mama kwamba amefanya kitu kikubwa, saa nyingine tunajaribu kulinganisha na nchi za wenzetu za jirani. Hapa juzi nadhani nyie ni mashahidi, mnasoma na kusikiliza taarifa. Kenya wameongeza asilimia 12. Lakini ukienda Uganda, Rwanda wameongeza chini, Zambia chini ya asilimia 10. Sasa kwa nini sisi tusimshukuru mama? Kwa nini tusimpongeze mama? Kwa sababu hali hii inarejesha shilingi mtaani. Watumishi wanapopata hela, shilingi inarudishwa mtaani. Mtakumbuka pale Mwanza wakati wa sikukuu za Mei Mosi, mama alisema, lakini mwaka jana aliahidi kwamba mwakani tutaongeza. Akasema lile jambo letu lipo. Sio kwamba hakutaka kutangaza pale, kwa sababu ya umakini wake aliwacha kwanza wachakate, wachanganue, ili atakapokuja kuibuka aibuke na kitu kizuri ambacho kitawapa faraja watumishi. Alitaka taratibu zifuate na ongezeko liendane na hali ya uchumi. Ndio maana hakutangaza pale. Sasa tarehe 14 akatangaza. Hii ni faraja kubwa sana kwa kila mfanyakazi na Watanzania wote wanaopenda maendeleo, kwa sababu itaongeza na kuchochea ukuaji wa uchumi na mzunguko wa biashara katika jamii.
Lakini si hiyo tu, ongezeko hili limekuja wakati mwafaka ambapo maisha kidogo, hali ya maisha imepanda. Kwa hiyo ongezeko hili litasaidia kupunguza makali ya maisha kwa wafanyakazi na wananchi kwa ujumla wake. Lakini sio hiyo tu, ongezeko hili litaongeza chachu, ari na bidii kwa wafanyakazi katika kutekeleza majukumu yao. Mtakubaliana na mimi, mtu akiwa na kitu moyoni dukuduku. Kumbuka miaka 7 hajapatikana ile ongezeko. Kwa hiyo watumishi wanafanya kazi kwa sababu lazima ufanye kazi ili uweze kupata kipato, lakini manunguniko, masononeko hayaishi. Kwa hiyo ongezeko hili litafanya kuwe na ari tofauti ya utekelezaji wa kazi, majukumu kwa watumishi. Ndugu zangu waandishi wa habari, pamoja na ongezeko hili la mishahara 23.3, yapo mambo mengine. Nitakuwa simtendei haki mama kama sijasema na mengine aliyoyafanya kuwahusu watumishi. Yako mambo mengine ambayo ameyafanya mama kwa mwaka huu mmoja. Tunaongelea mwaka mmoja tangu mama aingie madarakani, Mheshimiwa Rais aingie madarakani. Unajua naongea mama kwa sababu tunaongea wanawake 300,000 na huyu ni mwanamke wanawake 100,000 na huyu ni mwanamke mwenzetu superwoman.
100,000.
Ndani ya mwaka mmoja Mheshimiwa Rais katika kutatua kero za wafanyakazi ameweza kupunguza kodi ya mishahara pay as you earn, nadhani mnaifahamu hii, kutoka 9% kwenda 8%. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, kimetokea kwa mara ya kwanza. Lakini ameongeza ajira mpya 44,000. Na mtakubaliana na mimi kwamba ukiongeza ajira unaimarisha ubora wa kazi na kukuza uchumi.
Rema. Mimi ni mkurugenzi wa miradi katika taasisi ya Wanawake 100,000, lakini pia ni balozi wa utalii Tanzania. Kama mnakumbuka hapo nyuma, kwa mara ya kwanza mimi ndiye niliyeshirikiana na TANAPA na wizara husika kuingiza vivutio vyetu katika mashindano ya maajabu 7 ya dunia. Hadi leo ukigugo 7 Natural Wonders, maajabu 7 ya dunia, unakuta Kilimanjaro. Mimi ndiye niliyeratibu kwa upande wa nchi ya Tanzania, tukashindanisha vivutio vyetu na vivutio vya dunia vikashinda. Lakini leo sipo hapa kwa ajili ya hilo. Leo tupo hapa kwa ajili ya kumpongeza mwanamke shupavu, mwanamke aliyeonyesha ubunifu, mwanamke hodari, Mtanzania na mzalendo. Ameonyesha Utanzania na uzalendo katika kubuni na kujitolea kufanya kazi ya kuitangaza nchi ya Tanzania bila kumuunya mdomo. Kiukweli, jitihada kubwa za kutangaza utalii katika nchi mbalimbali zimeleta mafanikio, lakini pia bado zitaendelea kuleta mafanikio mengi jinsi tunavyoendelea kusonga mbele. Mheshimiwa Rais ameitangaza Tanzania, lakini jambo hili halikuwahi kutokea miaka 60 iliyopita ya kutangaza utalii wa Tanzania. Nataka niwakumbushe pia, Royal Tour sio movie, sio Bongo Movie au Hollywood au kule Nollywood wanako rekodi movie. Ile ni filamu maalum ya kutangaza utalii wa nchi, lakini pia inatangaza vivutio vyetu, inaleta wawekezaji. Tumetangaza tamaduni za Tanzania, tumetangaza mila za Tanzania. Mheshimiwa Rais amekwenda kuipambanua Tanzania nje ya nchi. Sasa hivi mataifa mbalimbali yatakuwa yanakuja. Mimi na imani kabisa tutegemee wageni wengi sana. Sekta ya utalii, wadau wa sekta ya utalii wategemee wageni wengi sana kutokana na uzinduzi huu wa Royal Tour wa mwanamke hodari, mwanamke shupavu.